Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Jensen alikuwa anaagana na baba yake Yason kule gerezani mara baada ya kumaliza mazungumzo, na kazi aliyokuwa amempatia ilikuwa ni ya kumtafuta mwanamke ambaye anaitwa Selina. Jensen hakujua kabisa kwamba yule Selina aliyekuwa amempeleka nyumbani ndiye mama yake mzazi ambaye baba yake alikuwa anamtafuta. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Wanatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya 6, basi usiache kusubscribe, usiache kushare, na nikukumbusha tu kwamba msimu wa kwanza, yani season ya kwanza ya Kiapo cha Damu yote inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20. Tina alifika nyumbani kwake huku akiwa anawaza mambo mawili. Moja ilikuwa ni kwa nini jana aliona sura ya mama yake lakini leo alikuwa hajaiona, wakati hadi diski ilikuwa ndio yenyewe ile ile ambayo ilionyesha jana. Sijui ni kwa nini hata sura ya mama yangu imenijia hivi, aliwaza vile Tina, ambaye hakufikiria kabisa kwamba Jensen alipomchukua jana mara baada ya kuzima kwa pombe alimpeleka mpaka kwake kule porini ambako akina mama Tina pamoja na Bi Selina walikuwa wameshalala. Alienda kufanya editing ile video akaikata kipande kidogo sana kilichoonyesha sura ya mama Tina, halafu akaisave upya na kisha kurudi na Tina mpaka nyumbani kwake laini ya polisi akiwa hajitambui kabisa. Lakini jambo la pili ambalo Tina alikuwa analiwaza ilikuwa ni kuhusu mwaliko wake na Danieli. Huyu Jensen sio atanionaje, yani nampigia simu hatapokei. Sasa hanioni mpaka kesho. Mwezi anaenda kujichana hivyo, aliwaza vile Tina huku akiwa anatafuta nguo ya kuvaa usiku wa kwenye mwaliko ambako Daniel alikuwa amemuita. Lazima nipendeze kusudi hata mtu akiniona asinichukulie poa. Alafu yule Daniel yule tofauti na Jensen kabisa. Yule anapenda sana kuvaa vizuri, lazima na mimi nivae vizuri, aliendelea kuwaza vile Tina huku akiwa anashika gauni moja jekundu refu na kuanza kulitazama. Lakini leo sitokunywa pombe kabisa leo, nisije kuaibika bure. Ningekuwa Jensen ningekunywa hata waini, aliwaza vile Tina wakati akiwa anakagua lile gauni jekundu, na pale pale ikamjia kumbukumbu ya siku ile ya kwanza kabisa kulewa na kukimbizwa na vijana wawili. Akajikuta akiwa na tabasamu Tina. Kama kunibaka basi angekuwa ameshanibaka jana, alijisemea vile Tina huku akiwa anatazama sehemu ya kuweka viatu. Akaviona viatu vyake vyeusi vyenye mchuchumio mwekundu, akaliweka gauni lake pale ambapo alikuwa amelichukua na kuliweka vizuri. Jinsi ana moyo wa pekee sana, alafu ni mpole, hata sijui siku akikasirika itakuwaje, alizungumza vile Tina huku akiwa anavua nguo zake moja baada nyingine, na alipomaliza akajifunga taulo na kuchukua ndoo ya chuma akaiweka ile hadi diski, akachukua mafuta ya taa kwenye jiko lake akanyunyizia kidogo, alafu akaiwasha moto, akasogezea na magazeti pamoja na makaratasi ambayo hayakuwa na maana, na yote akawasha moto pamoja na ile hadi diski. Daniel alienda nyumbani kwao. Alikuwa na hamu sana ya kuonana na baba yake amjibu swali lake, lakini kwa bahati mbaya hakumkuta baba yake. Kwa hivyo akaingia kuoga kujilaza, akiwa na maana ya kwamba apumzike mpaka baadaye atakapoenda kukutana na Tina. Huyu demu anasema kwamba leo achomoke kabisa kwa mtego niliomwekea, hawezi kuchomoka, na akijiloga tu kutanua miguu ameshaumia, na hakikisha habanduki kwangu kabisa. Alikuwa anawaza vile Daniel huku akiwa amejilaza kitandani, na kwa mara kwa mara alikuwa anatazama saa kwenye simu yake kuona kama ilikuwa ni saa ngapi, lakini akawa anaona muda ulikuwa hauendi kabisa. Matajiri sita washiriki wa Makimakuluga Motel walikuwa ndani ya ofisi ya Ganza pale hotelini. Walikuwa wanapokea ripoti kuwa mpaka mida hii Selina alikuwa hajaonekana, na hata pale mgawani kwake pia hakukuwa na dalili ya kufunguliwa, na hata walipochunguza sana wengi wao walikuwa wanasema kwamba mara ya mwisho alionekana pale mgawani akiwa ametulia tu, lakini hakuwa anafanya biashara muda ule. Ina maana kwamba mara baada ya hapo jana hajaonekana tena, alieleza vile Ganza kama alivyoelezwa na Samsoni ambaye kwa sasa alikuwa bado tu mtaani anaendeleza msako wa kumtafuta Bi Selina. Nadhani sasa tufanye jambo hivi. Tufanye jambo moja gumu bila huruma yoyote ile, alizungumza vile Bwana Lugembe. Kwanza kabisa Bi Selina uawe mara moja.
Na hiyo ndio iwe kazi ya kwanza kabisa mara baada ya kuja hawa vijana kina Mahamudi hawa ambao wanaingia leo usiku. Alizungumza vile Bwana Lugembe, ambapo wenzake walionyesha kumsikiliza na kumuunga mkono kwa kile ambacho alikuwa anasema. Ilikuwa inaonyesha wazi kwamba huyu alikuwa anaheshimika sana mbele yao kuliko mtu yoyote ule. Na hilo litakuwa ni onyo kwa Yasoni ambaye atapelekewa ujumbe kwamba kama hataonyesha mzigo basi atazidi kupokea vifo zaidi. Nadhani mara moja ataonyesha mzigo wetu uko wapi na sisi tuendelee na mambo yetu. Alizungumza vile Lugembe kwa msisitizo na wenzake wakaunga mkono pia. Na tena sikufichi kabisa kaka, nadhani dawa yao sasa hivi ni kuwachapa risasi tu na kuona kuwateka. Alizungumza vile Dino Mahumba, na Makombe pia akadakia. Na tena kina Samson wahakikisha wanajua mienendo ya watu hawa ili iwe rahisi sana kunasa moja kwa moja. Kikao kile kilionekana kizuri sana, na baada ya muda mfupi kilihamia kwenye ukumbi wa ghorofa ya tatu. Ganza andaa kijana wa kwenda kupokea mzigo, alizungumza vile Bwana Lugembe wakati akiwa anapandisha ngazi kuelekea ghorofa ya tatu. Haina shida mkuu, nitamtumia yule ule wa siku zote kusudi kwenda kupokea mzigo, alizungumza vile Ganza kwa sauti iliyokuwa na unyenyekevu kweli kweli. Alafu we makini sana isije kutokea kama ilivyotokea kwa Veronica. Hivi ni yupi kati yao vijana wako ambaye unamwamini sana? Aliuliza vile Lugembe. Ni yule yule binti ambaye nakuaga naye mara kwa mara yule, alizungumza vile Ganza akiwa anamaanisha kwamba Latifa. Okay. Ni mjanja sana yule binti. Usiwe na sahau sahau bwana kumtoa kidogo kidogo kusudi asikuchoke, alisisitiza vile Lugembe. Kwani hii nyumba ambayo haina madirisha wala milango ya kutokea ipo sehemu gani hapa Songea? Alikuwa anauliza vile Bi Selina wakiwa sebuleni na Mama Tina. Wewe tulia tu utajua kila kitu. Maadamu umeshafika hapa basi wewe ni mmoja wetu kabisa, alizungumza vile Mama Tina akiwa anajifanya kauzu. Na huyo Jensen sijui atakuja saa ngapi, aniambie kama anamjua mwanangu jamani, aliuliza vile tena Bi Selina kwa sauti ndogo ya upole. Na acha kukaa anamtazama Tina kwa matamanio aje huku, alijibu vile Mama Tina ambaye alionekana kukasirishwa na jambo hivi. Na wakati ule ule wakamwona Jensen akiwa anatokea kwenye mlango mdogo wa kuingia sebuleni. Bi Selina akatabasamu tofauti na Mama Tina aliyekunja sura kwa hasira tu. Hivi mbona unafanya kazi za ziada wewe? Unajua utaenda jela badala ya baba yako? Alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ya kusimanga. Niende jela mimi nikafanya kitu gani? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao. Utaenda jela kwa kubaka kiukweli ukweli, sio kama babako ambaye alisingiziwa tu kwamba amebaka, alizungumza vile Mama Tina akiwa bado tu amekunja uso wake kwa hasira. Wakati wote Bi Selina alikuwa anawatazama tu kwa mshangao. Kwa hivyo nataka kumaanisha kwamba nitambaka mwana wa Tina ama? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anatabasamu. Unadhani kukaa na binti mzuri kiasi kile ambaye anatamaniwa na kila mwanaume ni kazi rahisi? Utajikuta siku moja umeshambaka mwanangu wewe. Hapo wote walicheka na walipomaliza kucheka walisalimiana. Eti baba, unafahamu mwanangu alipo? Aliuliza vile Bi Selina mara tu baada ya kumaliza kusalimiana na Jensen. Jensen alitulia kidogo na kisha akamuuliza Bi Selina, kwani baba yake anaitwa nani? Baba yake jina hata kuniambia na wala sikumbuki kabisa hata sura yake, lakini nasikia kwamba alimuiba mwanangu, alizungumza vile Bi Selina akiwa anaamini hivyo alivyokuwa ameambiwa na Bwana Lugembe. Hivi Selina, utapataje mtoto kwa mtu usiyemjua kwa sura? Aliuliza vile Mama Tina kwa mshangao. Ni ajabu kwa kweli, lakini ilikuwa hivyo tu, alizungumza vile Selina na kisha kuanza kusimulia jinsi ilivyokuwa kutoka alipokimbia kutoka kwa dada yake kule mto Ruvuma kwa kuepuka kujiuza, na kisha aliongozana na kijana mmoja aliyekuwa anasindikizwa na askari wa jeshi la Ngavanga kutoka Msumbiji wakiwa wamebeba visanduku vitano ambavyo yeye hakujua kabisa visanduku hivyo vilikuwa na nini. Waliingia kwenye gari huku wale wengine wakirudi walikotoka, huku yeye pamoja na yule kijana wakianza safari ya kuja mjini Songea. Kiukweli nikajikuta niko nampenda sana yule kijana na nikafanya naye mapenzi wakati tuko safarini kwa mara ya kwanza kabisa na mara yangu ya mwisho, na ilikuwa ni kwa hiari yangu tu, sio kwamba alinilazimisha. Alisimulia vile Bi Selina huku akiwa anaendelea kueleza kwamba mara baada ya kuachana asubuhi wakiahidiana kukutana mchana wake, lakini yeye mwenyewe Selina hakuonekana kwenye sehemu ya ahadi. Siwezi kumlaumu kwa sababu nilikaa siku 7 ndipo shangazi akanipeleka stendi, lakini kwa lengo la mimi nikafanya kazi ya kuuza pombe kwenye baa na wakati mwingine kulala na wanaume ambao watakuwa wananihitaji. Nilikataa hiyo kazi na hapo sikuweza kabisa kumwona yule mwanaume, japo ilitokea mtu mwingine ambaye anaitwa Ganzi na kuahidi kwamba atanisaidia kumpata huyo kijana, Na huku akinitoa pale baa ambapo nilikuwa nimepangiwa kuuza, ambapo nilishagombana na shangazi yangu tayari kwa sababu tu nilikuwa nimekataa kulala na wanaume wa pale baa. Bi Selina alieleza maisha alivyokuwa kwa Bwana Lugembe, na hata alipobainika kwamba alikuwa ni mjamzito na kisha kufukuzwa na baadaye kujifungua na mwanae kufariki katika mazingira ambayo yeye hakuyakubali kabisa. Niliwahi kusikia watoto wao wanabadilishwa kwa bahati mbaya. Nikawa nimepata wasiwasi. Ndipo nikanyafua uzi kwenye shuka la hospitali, nikamfunga mwanangu aliyezaliwa kwenye kidole kidogo cha mguuni. Hata baadaye alipokuja nesi moja na kumchukua mwanangu akisema kwamba anaenda kumpa dawa, hata sijui ilikuwa ni dawa ya nini. Na baadaye akarudi na kuniambia kwamba mwanangu amefariki. Sikutaka kukubali kabisa. Aliniambia kwamba yule ni mwanangu aliyefariki, na mimi nilipomtazama kwenye kidole sikuona ule uzi ambao nilikuwa nimeufunga. Nikajua kabisa kwamba yule hakuwa mwanangu. Nililia sana nakumbuka, na sio kwa sababu mwanangu alikuwa amekufa, lakini nilikuwa nalia kwa sababu mwanangu alikuwa ameibiwa, na ndio chanzo cha mimi kuamua kukaa nje ya hospitali mpaka leo, miaka yote nikiwa namsubiri tu mwanangu. Nilikuwa naamini kwamba lazima atakuja pale pale hospitali. Hakika kina Jensen pamoja na Mama Tina walikuwa wanaingiwa na simanzi tu kila ambavyo walikuwa wanasikiliza hadithi ile ya Bi Selina alivyokuwa anasimulia kwa sauti ya upole. Jana Lugembe akaja sasa na akaniambia kwamba anajua mwanangu ni wapi alipo. Alizungumza pale Bi Selina akiwa anasimulia jinsi alivyozungumza na Lugembe akipewa jukumu la kufanya ili akutanishwe na mwanae aliyeibiwa na baba yake. Na mpaka mwisho wa hadithi ile ya Bi Selina, Mama Tina pamoja na Jensen wakashusha pumzi na kutazamana kama wanaomba na ushauri hivi. Mama Tina alitikisa kichwa mara mbili juu na chini taratibu. Jensen akainamisha tu kichwa chini kama vile alikuwa anafikiria cha kumwambia Bi Selina, na kisha kainua uso wake na kumtazama mama huyu ambaye alikuwa anautazama tu kwa tahadhari, akihisi kwamba kuna jambo alikuwa anamficha. Mama, mimi ndio mwanao, alizungumza pale Jensen, na hapo Bi Selina aliganda kwa sekunde kama 5 hivi, ni kama alikuwa ametengenezwa kwa mti wa mpingo, na huku alikuwa ametoa macho kwa mshangao, halafu baadaye akacheka. Halafu mimi bwana, kumbe bado ninaota, alizungumza pale Bi Selina, na kisha kuangukia kwenye kochi akiwa amepoteza fahamu pale pale. Wote wawili wakamkimbilia na kisha kumkagua mapigo yake ya moyo. Waligundua kwamba yalikuwa yanasikika kwa mbali sana. Tumpeleke kwenye chumba cha matibabu haraka sana, amepoteza fahamu, alizungumza pale Mama Tina. Latifa leo alikuwa amekosa kabisa kampani ya bwana wake, yani bwana Ganza, na ilikuwa na mara baada ya kwamba mtu wake huyo alikuwa busy tu na wenzake muda wote. Sasa alikuwa njiani akiwa anaelekea Luhuiko Airport ambako alikuwa ametuma kufuata mzigo fulani hivi ambao hata yeye hakuwa anajua kabisa ulikuwa ni mzigo gani. Alikuwa amekodishiwa taxi tu. Alifika na kisha kuchukua mzigo ndani ya begi kubwa kutoka kwa mtu mmoja aliyekuwa ameshuka na ndege ya saa 7, na kisha mtu huyo aligeuka na kisha kuondoka zake kwa ndege hiyo hiyo. Yeye akaingia kwenye gari na kisha kuondoka zake kurudi mjini ambako alienda moja kwa moja mpaka Mkuluga Hotel na kuwasiliana na Ganza na kumkabidhi mzigo ule ambao alikuwa ametumwa, ambao kwa hakika hakuwa anajua kabisa hata kidogo ulikuwa ni mzigo gani, japo alikuwa ameshawahi kutuma mara kadhaa na Ganza kuchukua mzigo kama huo ndani ya begi kubwa, lakini bado hakuwa anajua kabisa alikuwa amechukua mzigo gani. Okay, tukutane pale ofisini, alizungumza pale Ganza. Na hapo binti Latifa ambaye licha kwamba alikuwa ni mzuri na binti wa kisasa, lakini pia alikuwa anaweza kutunza uzuri wake ipasavyo, japo hakuwa na sifa ya kupenda mwanaume zaidi ya kupenda pesa ya mwanaume, na kwa alikuwa anajua kutumia vizuri uzuri wake kumdhibiti bwana Ganza. Alipanda mpaka ghorofa ya pili na kisha kukutana na bwana kwenye mlango wa ofisi yake. Hebu chukua hii halafu unapata kinywaji hapa, tutakuwa pamoja usiku sawa? Alizungumza pale bwana Ganza, na huku alikuwa anampatia Latifa 230,000 mkononi. Ilikuwa ni baada ya kupokea mzigo ule. Bosi, mzigo wako uko ofisini tayari, alizungumza pale bwana Ganza akiwa anazungumza kwa simu mara baada ya Latifa kuondoka mle ofisini. Toka nakuja sasa hivi, mwite kijana wako wa kujaribu, alizungumza pale bwana Lugembe, na dakika chache baadaye tayari walikuwa ofisini pamoja na kijana mmoja. Likafunguliwa begi na kisha vilionekana vifurushi vidogo vidogo kama 6 hivi. Hivyo vilikuwa vimefungwa kwa ustadi mkubwa sana. Aliutoboa mmoja kidogo na kisha kutoa unga unga mweupe na kisha akamwagia yule kijana mkononi ambaye alikuwa anachekacheka tu kwa uchu, na huku alikuwa anapeleka ule unga unga mweupe puani mwake, alafu akauvuta kwa pua yake moja, huku tundu moja akiwa ameliziba na kuonekana akiwa anasisimka kidogo. Alafu alitulia kidogo, alafu taratibu akamtazama bwana Lugembe. Da, huu mzigo ni kiboko bosi, Alizungumza vile yule jamaa huko kama anazungumzia pwani hivi, na huko akina Ganza pamoja na Lugembe wakitabasamu tu. Okay, basi anza kuwasiliana sasa na wadau kusudi usambazwe mara moja. Lakini usisahau pia mzigo kidogo wa kubakisha hapa, tusije kupoteza wateja. Alizungumza vile bwana Lugembe Malando ambaye ni baba mzazi wa Inspector Danieli, na kisha alitoka na yule kijana ambaye alishuka chini huko Lugembe akiwa anapandisha juu. Nusu saa baadaye Bi Selina akarejewa na fahamu zake. Nimeshaamka au? Aliuliza vile Bi Selina huku akiwa anatazama kina Jensen pamoja na Mama Tina. Mama, huo ndio utabaki kuwa ni ukweli. Mimi ndio mwanao na baba yupo, alizungumza vile Jensen, lakini Mama Tina akamzuia kwa kofi la mgongoni kidogo. Acha ujinga we muuaji kweli kweli. Pia unafanya mambo ya kibwege, unataka azimie tena hapa au? Alizungumza vile Mama Tina, na hapo ni kama Jensen alizinduka kutoka kwenye wenge la kuonana na mama yake, na Bi Selina akazinduka kutoka kwenye wenge la kuzania kwamba alikuwa anaota. Aliinuka taratibu na kisha kumsogelea Jensen, akapeleka mkono wake kwenye kichwa cha Jensen na kuanza kukipapasa. Akashika masikio mpaka mashavuni huko machozi yakimtoka Bi Selina. Tabasamu halikuondoka kabisa mdomoni mwake. Siwezi kabisa nikauliza kwamba umejuaje. Kumbe ni kweli kabisa wewe ndiye mwanangu, kwa sababu kila muda ambapo nilikuwa nahitaji faraja ya mwanangu, Mungu alikuwa ananiletea wewe. Na hata nilipokuwa namtaja mwanangu aje kunipeleka hospitali, Mungu akaniletea wewe pia. Alizungumza vile Bi Selina kwa sauti iliyoambatana na kilio kabla hajamkumbatia mwanae kwa nguvu na kuganda kwa dakika nzima, na walikuwa wamekumbatiana tu. Baadaye Bi Selina akamtoa Jensen kifuani mwake haraka na kisha kumuuliza, naomba niambie sasa baba yako yuko wapi? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya ghafla iliyojaa shauku na tahadhari kweli kweli. Ni kama alihisi kwamba kuna jambo baya juu ya mwanaume ambaye alikuwa amempenda ndani ya usiku mmoja tu. Hapo Jensen alimtazama Mama Tina ambaye alikuwa anamtazama Jensen. Ni kama jibu lilikuwa ni gumu hivi, maana kumweleza mpaka Bi Selina aelewe kwamba ni kwa nini bwana Yason yuko jela kwa kosa la ubakaji ilikuwa ni ngumu kidogo. Nadhani mama ni vema ukatulia kusudi usikilize kwa makini, alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ya upole. Hapo Bi Selina akarudi kwenye kitanda cha mle ndani ya chumba cha matibabu, na kwa mara zote alikuwa anamtazama Jensen na kutabasamu tu. Kila ambapo alipokuwa ananiita mama, moyo wangu ulikuwa unastuka siku zote, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa ananyosha mkono kuhitaji mkono wa Jensen ambaye alisogea kwa mama yake na kumpatia mkono, na kwa alikuwa anakaa pembeni tu ya pale ambapo alikuwa amekaa mama yake. Naomba nieleze mwanangu, baba yako yuko wapi? Mimi nahitaji kuiona sura yake. Hata kama atakuwa ameoa mwanamke mwingine, basi mimi nahitaji kumuona tu, alizungumza vile Bi Selina ama mama Jensen huku akiwa anachezea kiganja cha mwanae Jensen. Baba ni mzima kabisa mama, na wala hajaoa mwanamke mwingine. Siku zote alikuwa na ndoto za kukuona wewe tena, alizungumza vile Jensen huku akiwa anaanza kumsimulia kilichotokea mwanzo hadi mwisho, lakini kuna baadhi ya mambo hakumweleza ambayo hata Mama Tina hakuwa anayajua pia. Ilikuwa ni kuhusu visanduku vitano vya mali zenye thamani kubwa. Kwa hivyo watu hao walifanya hivyo kwa lengo la kumkomoa baba na kuchukua mali zake zote. Alimaliza kusimulia vile Jensen na kumweleza mama yake kwamba kwa sasa mama, inabidi uwe makini sana na ufuate nitakachokuwa na kueleza. Hatakiwi kujua mtu yoyote kwamba mimi umeshanipata na kama ulikuwa huku kwangu, na ndio makazi yako kwa sasa. Japo utaendelea na kazi zako kwa muda ili kuwafanya watu wote wasijue kwamba umekutana na mimi. Nadhani watakuwa nakufuata pia kukuuliza. Watawaambia kwamba ulizidi watu na homa na kwenda kulazwa tena hospitali. Kwa hivyo hukujua kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Alizungumza vile Jensen na kuzidi kumsisitiza mama yake kwamba kosa dogo tu atapoteza maisha, kwa sababu akina Lugembe sio watu wazuri. Lengo lao lilikuwa ni kuniua kabisa mimi. Ni yule nesi aliyeniiba kutoka kwako alienda kuniweka mlangoni kwa mtu ambaye alihisi kwamba alikuwa na uwezo wa kunilea, na bila kujua kwamba huku alikokuwa amenipeleka ndio ilikuwa kwenye nyumba ya baba kabisa, ambayo sasa ndio ile hoteli kubwa ya Meka Makuluga. Alizungumza vile Jensen akimaliza kwa kumtaka mama yake kuwa makini kusudi kusaidia baba yake kutoka jela. Haitakiwi mtu yoyote ajue chochote kile. Kujifanya kwamba mimi unijui na mimi sikujui vile vile kama ndiye mama yangu. Maana wao wanajua kwamba wewe ni mama yangu na mimi ni mwanao, lakini wanajua kabisa sisi bado hatujajuana kama ni mtu na mwanae. Walizungumza kwa kirefu zaidi wakipiana mikakati na mipango mingi ya kufanikisha zoezi lao, Lakini Bi Selina bado hakuwa amemjua mwanae kiundani, yani kwamba ndiye Kapteni Chui mchafu anayetajwa siku zote mjini. Na kingine hakumvua zile, na kingine pia hakuwa amemvua ile rozari shingoni. Alimwacha nayo bila kujua kwamba ile ilikuwa ni maiki ndogo ambayo inapeleka sauti kwa Jensen ikipitia kwenye padi. Jensen, naomba unipeleke nikamuone baba yako, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti ya kubembeleza. Haina shaka mama. Baba, hata baba mwenyewe siku zote wanatamani sana kukuona. Hivi leo ametoka kuniagiza tu nikutafute, na kisha nikikupata nikupeleke. Nitakupeleka mama, lakini wacha tuangalie kwanza maadui zetu wanafanya kitu gani. Alizungumza vile jinsi na kwa akiwa anamaanisha kwamba lazima kina Ganza watakuwa wanawatafuta. Kwa hivyo lazima watakapomuona tena watamfuatilia kusudi wajue alikuwa wapi na alikuwa na kina nani na anafanya nini kwa sasa. Kwa ufupi ni kwamba ilikuwa ni furaha sana kwa wale wanafamilia wawili kukutana, na huku Mama Tina naye alikuwa anavuta taswira ya siku ambayo atakutana naye na familia yake. Ni kama ilikuwa ni sherehe ndogo hivi, maana watu walikula, walikunywa kwa pamoja, walizungumza na kucheka kwa pamoja siku ile. Mwanangu, kuna kitu ambacho niliweka nadhiri kabla hujazaliwa, lazima utimize, alizungumza vile Bi Selina wakiwa wanaendelea tu kunywa na kusherehekea pale sebuleni. Ni kitu gani hicho mama? Kuna beseni dogo zuri nilinunua, nikasema kwamba mwanangu lazima aoge kwenye hilo beseni. Sasa lazima tuende nyumbani nikakuwekee maji kusudi uoge ndani ya beseni hilo. Hapo Jensen alishtuka na kumtazama Mama Tina kama vile alikuwa anaomba msaada hivi, na kwa Mama Tina alikuwa ameachia kicheko kikubwa mara baada ya kuona vile. Kwa upande wa Agent Festo pamoja na Inspector Mchopa, mara baada ya kukutana walizungumza mara matatu wakiwa wanazunguka kidogo, kabla Mchopa hajamshauri mwenzake kwamba siku ya leo waitumie tu kupumzika pamoja na familia yake, halafu kesho ndio wataendelea na kazi ambayo ikiwa ni pamoja na kumfuatilia Tina kwa ukaribu zaidi. Na ikawa vile wawili hawa walitawanyika na kila mmoja karudi nyumbani kwake. Huko na komeda hii akina Samson alikuwa anaendelea tu na msako wa Bi Selina bila kujua kwamba mwenzao alikuwa nyumbani kwa mwanaye, walikuwa wanafurahia maisha mara baada ya kukutana. Msako ulikuwa ni mkali sana, na tungeweza kusema kwamba ulikuwa ni msako wa nyumba kwa nyumba, maana walitembea sana mtaa wa Mateka wakiwa wanachunguza sehemu zote walizokuwa wanahisi kwamba Bi Selina anaweza kuwepo. Lakini licha ya kutumia masaa mengi sana, lakini hawakuweza kabisa kumpata. Zaidi walijikuta wakiwa wanatumia tu mafuta mengi kwenye gari lao aina ya Toyota Noah, na mpaka saa 10 jioni hawakuwa wamemuona Bi Selina. Ndipo sasa Samson alipopiga simu kwa Ganza na kumweleza juu ya kutoonekana kwa mama huyo. Okay. Bwana Kidubo yupo hapa hotelini hapa. Ngoja sasa tujadiliane tuone tunafanyaje. Nyenjoeni tu hapa hotelini, alizungumza vile Ganza, na kina Samson wakaondoka zao kuelekea kule hotelini ambako alimkuta Ganza akiwa na Kidubo, na ilikuwa ni kwenye ukumbi wa ghorofa ya 3, akionyesha kwamba kina Lugembe walikuwa wameshatawanyika muda mrefu. Niendeleeni tu na mambo yenu, lakini we Samson uwe tayari muda wowote watakuja akina Mahamudi kutoka na Mtumbo. Utawapeleka Mahenge kwenye nyumba ya Makombe, aliagiza vile bwana Ganza. Saa 1:30 za usiku Tina alikuwa anatoka nyumbani kwake akiwa amependeza kweli kweli ndani ya gauni lake refu jekundu na viatu vyake vyeusi vya mchuchumio vilikuwa na visigino vyekundu, japo usoni hakuwa amejipaka kitu chochote kile zaidi ya mafuta ya mgando tu, na alizilaza nywele zake nzuri akiwa amezifungia kwa nyuma na kibanio chekundu, lakini alikuwa amependeza kweli kweli. Sijui jinsi atanitafuta, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anatazama simu yake tu. Akanitafuta mimi sitapokea simu. Mbona mtu mwenye anaenda kuongea naye masuala ya kikazi tu, alafu nimwite raia tu na niende naye, sintaonekana rofa sasa, alijisemea vile Tina huku akiwa anarudisha simu kwenye mkoba wake, na huku alikuwa anatembea taratibu kuelekea mjini. Lakini wakati ule ule simu yake ilianza kuita. Sijui nani huyo anasubiri niweke simu kwenye mkoba ndo naye anapiga. Au atakuwa Danieli nini? Alikuwa anajiuliza vile Tina huku akiwa anasahau kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa na namba ya Danieli na alikuwa ameiacha nyumbani. Danieli hakuwa na nambari yake. Tina alitoa simu yake mkobani na kisha kutazama nani aliyokuwa anapiga. Taxi Bubu, ndivyo lilivyokuwa linasomeka jina la mpigaji kwenye kioo cha simu yake. Na hiyo nini tena? Alijisemea vile Tina kabla hajapokea simu ile. Halo? Aliita vile Tina mara baada ya kupokea simu ile. Niambie uko wapi? Ilisikika sauti ya Jensen ikiwa tulivu kama kawaida yake. Niko sehemu tu kikazi hapa, nitakutafuta baadaye, alizungumza vile Tina kwa sauti fulani ya kujifanya kama ananong'ona hivi.
Na kisha alikata simu na kuanza kucheka huku akiwa anaendelea tu na safari yake. Wacha niende kwa yule dada Judith hapa nikapake lipstick mpaka nikiingia sehemu watu wote macho kwangu tu. Alijisemea vile Tina huku akiwa anazidi kuikata mitaa taratibu. Aliingia mjini na kufuata uelekeo wa Makuluga Motel. Hivi Daniel akinitamani huko nitafanya kitu gani? Alikuwa anawaza vile Tina na kumalizia na kicheko. Binti Latifa ambaye sasa alikuwa na pesa yake aliyopewa na Bwana Ganza mara baada ya kurudi kutoka Luwiko Airport. Bila hiyo alikuwa anakunywa pombe tu. Alikuwa amekaa na mwanadada Queen au Kidawa wanakunywa pombe kwenye ukumbi wa ghorofa ya pili. Inatokea jana sijapata kabisa mteja. Na nikilewa ndo nahitaji hata wa bure yani. Alizungumza vile Kidawa akiwa anamaliza vile Latifa akiwa ametulia kwenye kaunta. Pia mwenzako nikitaka tu na kuwa kama kuku popote pale, we ofisini, we bafuni ama chumbani, twende tu. Lakini leo yuko busy sana mwenyewe. Alizungumza vile Latifa akiwa anamaanisha kwamba Ganza ndiyo yuko busy sana siku ile. Lakini wewe hauna wasiwasi kabisa, unaweza kumpigia hata Danieli hata ukimkosa Ganza kwa muda mrefu. Alizungumza vile Kidawa, na wakati ule ule wakamwona Samson akiwa anaingia. Daniel mpaka ajisikie yeye tu ana malingo sana yule mwanaume. Nasema mwanaume wa hivyo mimi hata simtaki. Alizungumza vile Latifa akiwa anamtazama Kidawa aliyekuwa anatazama upande wa kwenye ngazi na huku alikuwa anatabasamu tu. Latifa naye alitazama kule upande wa ngazi. Naona shida yako sasa imeshatatuliwa. Alizungumza vile Latifa huku akiwa anamtazama Samson ambaye alikuwa anakuja usawa wa pale ambapo alikuwa amekaa pale kaunta. Ni kweli, lakini yule naye anachonikera anapenda sana huku. Alizungumza vile Kidawa akiwa anaonyesha kwenye makalio yake na kumfanya Latifa acheke nusu ya kupaliwa na bia yake. Vipi, mbona mnanicheka? Aliuliza vile Samson kwa akiwa anapiga kikofi kidogo kwenye kalio la Kidawa. Hapo Latifa ndo alicheka kwa nguvu kiasi cha kuinuka na kwenda kumalizia kicheko chake kwenye ngazi. Pia ni huyu chizi huyo. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anashuka kwenye kiti kirefu na kumshika mkono Samsoni. Alikuwa anaanza kutembea kuelekea kwenye kilindo cha upande wa kulia kwenye chumba chake. Na huko Latifa alikuwa anavunjika tu kwa mbavu kwa kicheko ambacho alikuwa anacheka. Jensen alikuwa ndani ya gari lake akiwa anaingia mjini sasa. Alisimamisha gari pembeni ya barabara. Ilikuwa ni sekunde chache mara baada ya kumaliza kuzungumza na Tina ambaye alimwambia kwamba muache kwa sababu yuko sehemu kikazi na atamtafuta baadaye. Ni kazi gani tena huyu? Asije kaingia kwenye matatizo na hao washenzi. Alikuwa anawaza pale jinsi na huku akiwa anawasha padi yake na kisha kutafuta ile app ya kumfuatilia Tina, akaifungua nayo ikafunguka. Sasa aliweza kuona ramani ya mji wa Songea huku kidoti chekundu kikionyesha kinaelekea Makuluga Motel. Yaani kama ndo anakoelekea huko basi lazima niwe karibu, maana wale washenzi hawatabiriki kabisa. Alijisemea vile jinsi na huku akiwa anapeleka mkono wake chini ya steering na kupapasa kidogo. Aligusa bastora alafu alipeleka mbele zaidi mkono wake na kugusa kisu, na kisha alipapasa chini ya kiti chake na kugusa kibegi chake kidogo. Oh, kumbe niko kamili. Alijisemea vile jinsi na kuondoa gari yake na kuelekea mjini. Na wakati ule pia akaliona gari moja aina ya Toyota Hiace kutoka wilaya ya Namtumbo lilikuwa linaingia pale kuelekea mjini likiwa mbele yake. Ganza pamoja na Bwana Kidubo bado walikuwa kwenye ukumbi wa VIP. Ganza alikuwa anamsimulia Kidubo kuhusu mama ntilie Selina ambaye walimpatia kazi ya kumwekea sumu Dr. Benson, na matokeo ya sumu hiyo amedungwa mama wa ustawi wa jamii, na huyo mama ametoweka toka jana na hajapatikana kabisa mpaka leo. Kutoweka kwake pia unajua ni faida kwetu, alizungumza vile Kidubo ambaye huyo sasa alikuwa ameshaanza kulewa. Cha msingi ni kwamba kesho tutamtengeneza mtu wa kuja kutoa ripoti ya kupotea kwake, na tutatengeneza pia mazingira ya kwamba inaonekana ametekwa na chui mchafu. Hapo sasa tutaagiza jeshi la polisi likamkamata Jinsi na kwa mahojiano, na huko ndiko atakaposhinikizwa kuzungumza mambo mengi ambayo nyinyi mnataka kuyajua. Alizungumza vile Kidubo na kumfanya Ganza acheke kwa furaha mara baada ya kumpa maelezo hayo. Mudubo, ongeza kinywaji kwa kaka hapa, alipiga kelele Ganza, na wakati ule ule pia simu yake ilikuwa inaita. Alitazama, ilikuwa inatoka kwa Dino Mahumba. Akasogea pembeni kwenye ngazi na kisha kuipokea simu ile. Na mkaka, alizungumza pale Ganza mara baada ya kupokea simu ile. Wale vijana ndo wanashuka kutoka kwenye haisi hapo. Wapo soko kuu hapo, inabidi utoke wapokee. Ilisikika sauti ya Bwana Dino Mahumba kwenye simu ile ya Ganza. Sawa kaka, basi wacha nikawapokea haraka, alizungumza pale Ganza huku akiwa anakata simu na kumwonyesha ishara kidogo kwamba msubiri anakuja, na kisha yeye alianza kushuka ngazi huku akiwa anapiga simu kwa Samson ambaye wakati ule Alikuwa chumbani kwa Kidawa akiwa anajiandaa kumwingiza Dudu. Akamwambia afanye haraka ashuke chini kuwapokea watu wale kutoka na mtumbo. Latifa alikuwa amekaa tu pale kaunta bado akiwa anavuta picha ambacho kinachoenda kutokea chumbani kwa Kidawa ama Queen. Na hasa alipokuwa anakumbuka maneno ya Kidawa kwamba Samson alikuwa anapenda sana kumwingilia tofauti na maumbile. Akajikuta akiwa anacheka mara kwa mara, lakini haikupita muda mrefu alimuona Samson akiwa anapita pale ukumbini akiwa anatokea kule vyumbani, na nyuma yake alikuwa anafuatia Queen ambaye huyo hakupitiliza kama alivyopitiliza Samson. Alimfuata pale kaunta Latifa. Vipi tena mmegaili? Aliuliza vile Latifa pale Kidawa alipomfikia pale kaunta. Ameitwa na Ganza bwana, unashuka kule chini. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anakaa kwenye kiti kirefu. Kumesema kwamba anaitwa na Ganza? Aliuliza vile Latifa huku akiwa anashuka kutoka kwenye kiti kirefu, na kabla Kidawa hajamjibu tayari alikuwa ameshakimbilia kwenye ngazi na kuona akina Samson na Ganza wanapotelea mwishoni mwa ngazi. Waliingia kwenye ukumbi wa chini na kaanza kushuka ngazi kwa haraka kusudi akawawahi. Inspekta Daniel akiwa na hamu sana ya kukutana na binti mrembo tena usiku huu, alipania kutofanya makosa kabisa kwa kukosa kula kitumbua cha mrembo huyo. Alifika Mwembeni pambo na kuegesha gari lake kwenye maegesho ya baa ile ambayo ilionekana kuwa tulivu na watu wakiwa wanaendelea kupata moja moto moja baridi. Walikuwa wanashushia na vitafuna mbalimbali kama vile kuku, ng'ombe, mbuzi, chips ya mandizi. Inspekta Daniel wakati anashuka kutoka kwenye gari akatazama kule ambako lilikuwepo duka la Judith. Mara baada ya kuliona gari aina ya IST limepaki pale na lilikuwa ni gari la Judith, alipata wazo la kwenda kumsalimia. Alivuta muda wakati akiwa anasubiri simu kutoka kwa Tina. Kwa hivyo bwana Daniel alifunga gari lake na kisha kuelekea usawa wa duka la Judith. Alipokaribia alisikia maongezi kutoka ndani ya duka la Judith. Naona leo dada unamtokoa nguvu kweli kweli. Daniel akamsikia mpenzi wake wa zamani Judith akiwa anazungumza na mteja wake ndani ya duka. Alichungulia akamwona Judith akiwa anakusanya vitu vyake kwa ajili ya kufunga duka. Na huko kuna mdada mmoja mwenye umbo zuri la kuvutia alikuwa amevalia gauni refu jekundu na viatu vyeusi vya mchichumio. Alikuwa amegeukia tukio akiwa anajiweka safi sura yake. Nina mazungumzo tu ya kikazi na afande wangu. Daniel alitambua vizuri sauti hiyo kwamba ilikuwa ni sauti ya Tina. Akataka kutoka haraka lakini alikuwa ameshachelewa. Odani, karibu, alizungumza vile Judith, na hapo Tina aligeuka na walikutana uso kwa uso na Tina. Na kumbe mnafahamiana eh? Na tena bora umenikuta hapa. Bila kadi nilisahau nyumbani, alizungumza vile Tina huku akiwa na tabasamu. Ukweli Tina hakutakiwa kabisa kujipakata lipstick, maana alimfanya Daniel ashindwe kabisa kudhibiti hisia zake mbele za mpenzi wake wa zamani. Maana alitoa macho ya mshangao ya wazi wazi kabisa na kusahau kabisa kwamba Judith alikuwepo mahali pale, na Judith alikuwa ni mzazi mwenzake na Daniel. Na wao pia hawakuchelewa sana, waliondoka zao wakimwacha Judith akiwa anawasindikiza tu kwa macho. Ukweli Judith roho ilimuuma sana, maana bado alikuwa anampenda sana Daniel akiwa ndio mwanaume wake wa kwanza kabisa na kuwahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake katika maisha yake yote. Judith akajikuta akiwa anachanganyikiwa. Wacha niende Mwembeni nikapatia hata waini kusudi nipoteze haya mawazo ya kijinga ambayo yananitesa kila siku. Alikuwa anawaza vile Judith ambaye hakujua kabisa kwamba Daniel na Tina pia walikuwa wanaelekea pale pale Mwembeni ambapo yeye alikuwa amepanga kwenda. Jensen ama Kapteni Chui ndo kwanza alikuwa anaingia taratibu kwenye eneo hilo ambalo kidoti chekundu kwenye padi yake kilikuwa kinamuonyesha wazi kabisa kwamba Tina yuko katika mitaa hii. Alisimamisha gari yake kwenye duka la Judith na kisha kutazama ile padi yake. Kidoti cha Tina kilionyesha kwa sasa alikuwa maeneo ya karibu na pale, lakini ilikuwa ni kwenye usawa wa Mwembeni pabu. Jensen ile anataka tu kushuka kwenye gari, akamwona Ganza pamoja na Samson wanatoka pale hotelini wakiwa wanatazama huko na kule, naye pia akawasaidia kutazama. Akawaona vijana kama 11 hivyo wakiwa wanatoka upande wa sokoni. Akaona wakiwa wanakutana na kina Ganza na kisha wanasalimiana, na baadaye Samson akaondoka na wale vijana kwa kutumia gari aina ya Toyota Noah jeusi. Na wakati ule ule Jensen akamwona binti fulani mdogo mdogo hivi akiwa anamfuata Ganza. Jensen akakumbuka kwamba yule binti ni yule aliyekuwa amemuona siku ile ofisini kwa Ganza. Huyu sasa atanisaidia jambo huyo, aliwaza vile Jensen huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari yake. Oh, Jensen, umekuja kunitoa out leo? Ilisikika vile sauti ya Judith iliyokuwa imechangamka kidogo. Jensen akamtazama Judith na akamwona akiwa anafunga geti la duka lake. Yaani kumbe bado hujafunga duka? Mimi nilikuwa naegesha tu gari hapa nipate chakula pale Mwembeni basi.
Alizungumza vile Jensen akiwa anamsogelea Judith na kuanza kumsaidia kufunga geti la duka lake. Sio vibaya kama tutapata mlo wa jioni pamoja na waini moja, au unasemaje? Alizungumza vile Judith kwa sauti ya uchangamfu tofauti na vile ambavyo ilikuwa dakika chache zilizopita. Ni kweli walipofunga geti waliongozana kuelekea Mwembeni Pabu, ambako akina Tina pia pamoja na Daniel walikuwa wameongozana kwenda kule. Ganza alitawanya habari kwa wenzake kwamba vijana 11 wameshawasili mjini kutoka na Mtumbo na sasa wamepelekwa kupumzika, na kwa kifupi ni kwamba wenzake walifurahi sana kwa ujio wa vijana wale ambao ni wenye uwezo mkubwa sana katika matumizi ya silaha na ni wapambanaji wenye uwezo mzuri na uzoefu wa kutosha, maana walishawahi kukaa msituni kama wapiganaji katika milima ya Sake pembezoni mwa ziwa Kivu huko Goma, Kivu Kaskazini nchini Kongo. Na ukiachana na kijana Mahamudi Msomali aliyetoa roho za watu wengi sana huko Beni nchini Kongo akiwa na kundi lake la waasi tishio la IDF, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kurenga shabaha kwa silaha yoyote ambayo inatumia risasi, tofauti na mizinga mikubwa. Kwa hivyo kundi hili la matajiri sita sasa lilikuwa na matumaini makubwa sana ya kumaliza kazi hii na pengine kupata mali ambazo zilikuwa ni ndoto zao katika maisha yao yote. Mara baada ya Bwana Ganza kutawanya ujumbe, safari hii akapanda kule VIP akiwa na Ratifa wake. Waliungana na Kidobo na kisha kuendelea kupata vinywaji. Tina, leo umependeza sana wewe, alizungumza vile Daniel kwa sauti nzito na tulivu huku akiwa anamtazama Tina usoni. Asante Daniel, mbona hata wewe umependeza pia, alijibu vile Tina, na kwa alikuwa anacheka tu. Ilikuwa ni kawaida yake kufurahia kila mara. Walikuwa wamekaa na kutazama, na huko katikati yao walikuwa wametenganishwa na meza iliyojaa vikorombezo vingi, yani kulikuwa na sahani za vyakula na huku kulikuwa na glasi mbili pia ambazo zilikuwa na vinywaji ndani yake, yani waini. Mimi kupendeza ni kawaida yangu bwana Tina, alizungumza vile Danieli, na huku alikuwa anainua glasi yake ya waini na kupeleka mdomoni. Tina alicheka cheka kidogo. Yaani huyu kaka na majivuno huyo, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anaendelea tu kula chakula chake, tofauti na Danieli ambaye alikuwa anakula pamoja na kunywa vyote kwa pamoja. Tina yeye alikuwa anakula tu bila kunywa waini. Mbona sasa waini haunywi vipi? Aliuliza vile Daniel wakati anaweka mezani glasi yake na kushika uma uliopo kwenye sahani yake na kisha akachukua chips na kupeleka mdomoni. Leo mimi sijisikii kabisa kunywa pombe. Jana pia nimelewa sana, alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka kama kawaida yake. Lakini leo ukinywa kidogo utakuwa sawa, na ndio watu ambavyo wanafanya, alizungumza vile Danieli. Na wakati ule alikuwa anatazama upande wa maegesho ya magari ambako ndiko upande ambako lilikuwepo duka la Judith. Alionekana kushtuka kidogo Danieli. Tina naye alitazama kule, macho yake akamwona jinsi na akiona Judith wanakuja pale pale Mwembeni Pabu. Aligeuza macho yake haraka kama vile hakutaka kuendelea kuwatazama. Naona jamaa yako ameokoa demu leo eh? Alizungumza vile Danieli kwa dharau. Na kumbe wanafahamiana bwana, alizungumza vile Tina huku akiwa anatabasamu kidogo. Alikuwa anajizuia kuonyesha jinsi alivyokuwa anajisikia moyoni mwake mbele ya Danieli ambaye alikuwa bado tu anatazama kule ambako walikuwepo akina Jensen pamoja na Judith. Tina naye aligeuka na kisha kuwatazama tena. Akaona wakiwa wanachagua meza moja pembezoni kabisa katika ukumbi ule wa wazi ambao nao walikuwa wamekaa karibu yake. Walikaa huku wakiwa wanaonekana kuzungumza na kucheka kwa furaha. Hata sijui wanazungumza nini. Alafu yule mwanamke anamchekea chekea tu. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anatazama mbele na kuchota chakula akapeleka mdomoni. Alikuwa anajaribu kutafuna chakula kile, lakini mpaka na meza chakula kile akawa anahisi kama anakula udongo vile. Hivi hao wawili wanafahamiana eh? Aliuliza vile Daniel huko bado akiwa anawatazama tu akina Jensen pamoja na Judith. Wakati ule Tina alikuwa anaacha uma na kuingiza mkono kwenye mkoba wake akatoa simu. Akanambia, Tina, umefikia wapi sasa kwenye uchunguzi wako? Aliuliza vile Daniel huku akiwa anaendelea tu kula na kunywa, lakini alikuwa anaonekana kupoa kidogo. Bado sijafika popote pale. Mara zote nimekuwa nikikosa ushirikiano ninaohitaji, alizungumza vile Tina huku akiwa anaandika meseji kwenye simu yake. Uko wapi? Aliandika vile meseji na kisha akaituma kwa Jensen. Kwa hivyo hujapata fununu yoyote juu ya watu waliombaka na kumuua Veronica, sio? Aliuliza vile Daniel ambaye alionekana kuzidi kupoa, na kwa macho yake mara kwa mara alikuwa anawatazama kina Jensen pamoja na Judith ambao hao walionekana wakiwa wanaagiza vitu walivyokuwa wanahitaji na kupelekewa, na muda wote walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha wakiwa wanagongeana hadi mikono. Kwa ufupi ni kwamba wabakaji wote wako mtaani.
Na sio kama vipimo vinavyoonyesha kwamba mbakaji ni ule mzee aliyoko gerezani. Na huyo mbakaji pia alishawahi kumbaka mwanamke mmoja anayeitwa Kidawa miaka iliyopita. Nadhani akipatikana Kidawa itakuwa ni vizuri zaidi, alizungumza vile Tina ambaye mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kama imejibiwa ile meseji aliyokuwa ameituma kwa Jensen. Na wale wake anidanganye kwamba yuko sehemu fulani wakati mimi namuona hapa, alijisemea vile Tina, na kwa alikuwa anageuza shingo kuwatazama kina Jensen, akaona wakiwa wanaendelea kupata chakula na vinywaji. Wakati mwingine walikuwa wanasaidia baadhi ya vitu kama vile kumiminiana vinywaji kwenye glasi na mambo mengine madogo madogo, na nyuso zao zilikuwa zinaonekana kuwa zenye tabasamu muda wote. Okay. Basi mimi nitajitolea kukusaidia kwa hali na mali kuhakikisha unamfahamu huyo mbakaji na muuaji ni nani. Maana ndiye aliyemsababishia pia ajali baba yako na sasa anajaribu kumuua, alizungumza vile Daniel ambaye sasa alikuwa anakunywa pombe kwa fujo. Mbona hujibu SMS yangu? Ilikuwa na meseji nyingine ambayo Tina aliandika kwenda kwa Jensen, ambaye mara baada ya kuisendi akajikuta akiwa anachukua glasi ya waini na kuipeleka mdomoni. Aligugumia yote na kuiweka nyingine kwenye glasi. Niambie Tina, uko sawa lakini? Aliuliza vile Danieli, na kwa alikuwa anamtazama Tina huku akiwa anajaribu kupotezea kutazama kule kwa kina Judith. Niko sawa, kwani wewe unaona nini? Aliuliza vile Tina. Alikuwa anajitahidi kutabasamu na kisha alichukua tena glasi mezani na kugugumia waini yote, na alishusha glasi ikiwa tupu na kuweka nyingine, na hapo Daniel akazidi kutabasamu tu. Nasubiri sasa alewe kusudi nianze kumshawishi, aliwaza vile Danieli, na huko alikuwa anatazama kule walikuwa kina Jensen na Judith. Aliwaona wakiwa wanaendelea tu kula na kunywa, wakati mwingine wakisaidia na kuondoa na mabaki ya vyakula ambayo yalikuwa yanadondokea kwenye nguo zao kwa bahati mbaya. Hivi kwa nini nawatazama? Alijilaumu vile Danieli ambaye kiukweli hata yeye alikuwa anajishangaa tu, maana toka alipomzalisha Judith akajikuta akiwa anamchoka kabisa na kuwa na hamu naye kabisa hata kumuingizia dudu lake, na ndio maana akaamua kumaliza kwamba mapenzi yao yalikuwa ni sababu ya utoto. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kutafuta mpenzi wa maisha yake. Kimya kilitawala kwenye meza hii kwa dakika kadhaa, huku kila mmoja akiwa anatafakari mambo yake tu. Wakati Daniel alikuwa anawaza mambo mawili, yani kuhusu Judith alikuwa na mahusiano gani na Jensen, maana hata jana alimkuta Jensen pale dukani kwa Judith na baadaye akaishia kununua mkoba ambao leo anamuona nao Tina, na leo pia anamuona Jensen ambaye hakuwa anamjua kabisa jina lake akiwa na Judith. Lakini pia Daniel alikuwa anawaza namna gani atamwingia Tina ili akamle kitumbua chake, na alikuwa anafurahi kuona Tina akiwa anafakamia waini ambayo kikawaida huwa inahamasisha hamu ya tendo la ndoa. Na huko nako Tina naye alikuwa anawaza juu ya uhusiano wa Judith pamoja na Jensen. Yaani hata yeye alikuwa anajishangaa kuona kama kuna kitu kilikuwa kinamchoma hivi katika moyo wake, na wakati Jensen hakuwa hata mpenzi wake. Hivi Daniel, kusudi ujue mwanamke anakupenda inabidi akufanyie vitu gani hivi ndio ujue anakupenda? Tina akajikuta akiwa amesharopoka vile. Daniel akajua kabisa kwamba sasa ndio muda wake wa kuanza kumwaga sera. Labda na jinsi vile ambavyo ananitazama, anavyocheka mbele yangu, wakati mwingine hata mambo ambayo ananiambia. Alizungumza vile kwa sauti tulivu Daniel iliyokuwa na pozi, na huku alikuwa anamtazama Tina usoni. Lakini Tina alionekana kama amebadilika fulani hivi, alikuwa anazidi kufakamia pombe zaidi. Alafu kama wewe unampenda mwanamke huwa unamwonyesha dalili gani? Au unapenda kumfanyia vitu gani? Hapo Daniel alitabasamu na kisha alijibu, huwa napenda tu kumtoa out kwa ajili ya chakula, naenda kumfanyia shopping, alijibu vile Daniel, huku Tina akiwa anaendelea kunywa pombe kwa fujo zote. Kumbe ni hivyo. Alafu kama mwanamke hujamueleza kwamba unampenda au yeye hajakueleza kama nakupenda, unadhani akifanya nini utajua kwamba nakupenda? Alizidi kuuliza maswali vile Tina huku akiwa na mimi na kinywaji kwenye glasi bado. Akinipa fresh kiss hivi nitajua kwamba ananipenda, alijibu vile Danieli, na huku alikuwa anaacha tabasamu pana akiwa nadhani ya kwamba yale maswali yalikuwa ni kwa ajili yake. Dakika chache baadaye Tina kauliza vyoo vilipo. Alionyeshwa vyoo vilipo na kisha kuinuka kuelekea upande ule wa vyoo huku akiwa na mkoba wake na simu yake mkononi. Nataka nione uongo wake huyo mshenzi, na ole wake anidanganye, alijisemea vile Tina huku akiwa anaelekea chooni. Samson mara baada ya kuwapeleka wageni wake Mahenge, sasa alikuwa anarudi hotelini na ameshakaribia kabisa kuingia hotelini, na mawazo yake yote yalikuwa ni kuhusu kumaliza swala lililokuwa linawasumbua vichwa wakubwa wake ili yeye akabidhiwe tu hoteli kama ambavyo alikuwa ameahidiwa. Da. Pia sijui ni kwa nini mambo yamekuwa ni magumu kiasi hiki.
Ningekuwa nimeshajipatia mjengo alafu wote wanakuwa chini yangu. Zilikuwa ni ndoto za Samson ambaye sasa alikuwa anakata kuona kuingia barabara ya Makulugama Hotel, ambapo aliposogea kidogo akaliona gari Toyota Vitz la Jensen lilikuwa limeegeshwa tu karibia na safu ya maduka. Moyo wake Samson ukadunda kwa nguvu, na sio kwa kumwogopa Jensen, lakini ilikuwa kwa kukumbuka kwamba walikuwa wanamsaka sana kijana huyo. Sasa amekwisha huyo mpuuzi. Yaani huyu ndo anayesababisha mambo yanakuwa magumu. Alizungumza vile Samson huku akiwa anaingia kwenye maegesho ya Makulugama Hotel, akaliegesha gari lake na kisha akatulia ndani ya gari, akatoa simu na kisha kumpigia Ganza. Mkuu, mimi na watuma vijana wakamalize kazi. Huyu mpuuzi yuko hapa hapa nje Mwembeni pambo hapa. Alizungumza vile Samson mara tu baada ya Ganza kupokea simu yake. Nani tena yuko hapo? Aliuliza vile Ganza kwa sauti ya chini. Sina huyu Jensen hapa, nimeliona gari lake hapa madukani hapa. Alijibu vile Samson kwa kujiamini kweli kweli. Sasa sikiliza. Wewe usijitokeze kabisa, lakini cha msingi wewe watume vijana waliokuwa nao kwenye msako wa Selina. Nadhani wanne wanatosha. Waambie wamteke Jensen kisha wamtangulize Mahenge ili akatuambie baba yake mzigo wetu ameweka wapi. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anamaliza kuwasisitiza kwamba wawe makini, wasionekane na watu wengine wakati wakiwa wanamteka. Alafu mara baada ya hapo ni ripoti. Alimaliza vile Ganza, na mara moja Samson alianza kuwapigia simu vijana wake wa kazi. Walikuwa ni kati ya wale ambao walimtandika siku ile Jensen mpaka aliposaidiwa na Tina na wale polisi waliokuja na viongozi. Aliwaita kusudi waje sasa kumsurubu na kumteka kabisa Jensen, na wakati wale wengine walikuwa wanasubiri kupambana na Kapteni Chui mchafu. Jensen pamoja na Judith walikuwa wanaendelea tu kupata chakula na waini taratibu, na huku walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha kweli kweli. Sijawahi kabisa kukusahau kutoka siku ile nilipokuwa na umejificha kwenye maua, alizungumza pale Judith huku akiwa anaonekana mwenye furaha kweli kweli. Hata mimi sijawahi kabisa kukusahau, na ndio maana nilipokuja Songea nikaona nije kukuona, alizungumza vile Jensen ambaye alikuwa ameshatazama padi yake mara kadhaa na alikuwa ameshahakikisha kwamba Tina alikuwa mahali pale pale, na alikuwa anatazama upande ambao ile doti nyekundu ilikuwa inaonyesha. Akamwona Tina akiwa amekaa na Inspector Danieli, walikuwa wanaonekana wapo katika maongezi. Jensen alishaziona meseji mbili kutoka kwa Tina kwenye simu yake, lakini hakutaka tu kuzijibu, maana aliona kwamba Tina alikuwa anamdanganya kwamba yupo kazini, kumbe ana mtoko na Danieli. Hivi Jude, utakuwa unakumbuka wale wazee waliokuwepo siku ile pale? Aliuliza vile Jensen. Siwajui wote kiukweli. Mzee tu huyo mzee Ganza pamoja na yule kijana ambaye anaishi humo hotelini, labda pamoja na babake Daniel ambao tunaishi nao jirani. Alizungumza vile Judith, na hapo Jensen akashtuka kidogo. Alishtuka kidogo kujua kwamba kumbe Daniel alikuwa ni mtoto wa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawatafuta. Kumbe babake pia alikuwepo pale. Aliuliza vile Jensen kwa sauti fulani ya kujifanya kama akiwa anashangaa hivi. Ndio. Na tena na pesa nyingi kweli. Nadhani mzee Lugembe ndo mmiliki mkuu wa hii hoteli. Hapo Judith alitoa mwanga mkubwa sana kwa Jensen ambaye alikuwa anafahamu nusu ya mkasa wake tu, lakini hakujua kabisa alikuwa na nia gani kwa sasa. Hivi Judith bado upo kwenye mahusiano na Daniel? Aliuliza vile Jensen. Alikuwa anashangaa mara baada ya kuona wawili wale wako tofauti katika matembezi ya siku zote. Hapo Judith alitabasamu kidogo, lakini ile ilikuwa ni tabasamu la unyonge. Siku zote kuna wanaume huwa wanadhania kwamba fedha zinanunua moyo wa mtu. Alizungumza vile Judith, na huko alikuwa anatazama kule ambapo alikuwepo akina Tina pamoja na Daniel. Sikuweza kabisa kudumu na Daniel, japo nilikuwa nampenda sana. Haijalishi kwamba yeye ndiye alikuwa ananiomba msamaha mara kwa mara na kisha nimsamehe, lakini mwisho wa siku ameniacha. Alizungumza vile kwa sauti ya upole Judith, na huku akiwa anamtazama Jensen usoni. Ni kama alibadilika kutoka katika hali waliokuwa nayo ya furaha ya mwanzo, na sasa kulikuwa na huzuni fulani hivi ilikuwa imetanda. Sasa naona anataka kununua moyo wa mwanamke mwingine, lakini naamini kwamba Tina hawezi kufanya makosa. Alizungumza vile Judith huku akiwa anatazama kule ambako akina Daniel na Tina walikuwa wamekaa, na huku Jensen naye alikuwa anatazama upande ule ule. Hapo sasa ndipo alipomuona Tina akiwa anainuka na kuelekea upande wa chooni. Hivi Tina si ni kama Judith alikuwa anataka kuuliza jambo hivi, lakini alisita ghafla. Halafu watu walishika kwa nguvu na kugongeana mikono. Hapana, ni rafiki yangu tu, alijibu vile Jensen mara baada ya kumaliza kicheko. Lakini ni msichana mzuri sana na ana sifa zote za kuwa mke mzuri, alizungumza vile Judith. Na wakati ule pia simu ya Jensen ilikuwa inaita. Alitoa simu yake na kisha kuitazama, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Tina, Na namba alikuwa ameisave kwa jina hilo hilo la Tina kwenye simu yake. Jensen alitabasamu kidogo. Yana huyo mjinga anaenda kupigia simu chooni, alijisemea vile Jensen kimoyomoyo huku akiwa anapokea simu ile. Wakati hayo akiwa anaendelea pale Mwembeni pabu, Samson ambaye alifanikiwa kabisa kumuona Tina akiwa anainuka kwenye meza ya Danieli, na huku akishindwa kumuona Jensen alifanikiwa kukusanya vijana wake wanne ambao walikuja na kuingia ndani ya Toyota Noah. Nadhani mnalikumbuka vizuri lile gari, si ndio? La yule boya yule. Ndiko pale kwenye maduka pale. Kama vipi chukueni Subaru na kisha mfuatilie. Najua kwamba Vitz aliwezi kukimbia zaidi ya Subaru. Hakikisheni mnamdhibiti akiwa peke yake na mwe makini, maana kuna mtu anamsaidia. Alizungumza pale Samson kwa msisitizo kweli kweli. Hilo tu kaka mkubwa, mbona limeshatekelezwa? Si yule boy ambaye tulimdunda siku ile hapa mpaka kaja kusaidiwa na demu wake? Alizungumza vile mmoja kwa kujiamini kweli kweli. Ndio huyo huyo, lakini kuweni makini sana. Mkimwona yupo na mtu mwingine acheni naye, alisisitiza vile Samsoni. Na wale vijana walimhakikisha kwamba watafanya kazi kwa makini, na kisha walishuka na kwenda kukaa kwenye gari aina ya Subaru Forester, na huku macho yote yalikuwa kwenye Toyota Vitz la Jensen wakiwa wanasubiri aondoke pale tu waanze kumfukuzia. Tina akiwa hajui hata sababu aliyofanya ashikwe na hasira kiasi kile na kuvumilia harufu kali ya mkojo ya pombe kule chooni, alipiga simu kwa Jensen halafu alikuta ikiwa inapokelewa. Uko wapi? Aliuliza pale Tina kwa sauti ya upole huku akiwa anajitahidi kuzuia hasira zake. Niko Mwembeni hapa, alijibu vile Jensen kwa sauti yake ya upole kama kawaida, jibu ambalo Tina hakulitegemea kabisa, maana alikuwa nadhani kwamba Jensen atamdanganya kwamba yuko sehemu nyingine tu. Unafanya nini kwenye baa hivi? Aliuliza vile Tina mpaka mwenyewe akajishangaa kwa nini alikuwa anamuuliza vile maswali kaka wa watu wakati hawana kabisa hata mahusiano. Nipo hapa nakula tu mara moja, alijibu vile Jensen kwa mkato. Upo na nani? Aliuliza vile Tina. Safari hii ilikuwa ni sauti ya ukali kidogo. Niko na Judith, alijibu vile Jensen. Ni wazi alijibu vile kwa sababu alijua kabisa Tina alikuwa ameshamuona muda mrefu, lakini akajua kwamba Tina yeye hajaonekana. Njoo nichukue basi huko hospitali unipeleke nyumbani, alizungumza vile Tina mara baada ya mtego wake kushindwa kunasa. Akaona sasa bora muondoe Jensen kusudi asiendelee kukaa na Judith pale baa. Kwani umeshamaliza tayari kazi yako uliyosema kwamba unafanya? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu. Kama ningekuwa sijamaliza ningekwambia uje unifuate. Sasa sauti ya Tina ilikuwa ni kama amri hivi. Lakini kwa sasa mimi siko kazini. Ni muda ya kuzungumza na marafiki zangu, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya upole. Ina maana umeona kwamba bora nitembee peke yangu usiku, si ndio? Kwani huyo afande wako hawezi kukupeleka nyumbani? Aliuliza vile Jensen. Lakini ni wazi kabisa Tina kwa amemwelewa Jensen alikuwa anamaanisha kitu gani. Na nikakwambia kwamba watu wanapelekwa mpaka nyumbani. Wewe sema tu kama hutaki kuja kunichukua basi, alizungumza vile Tina akiwa anaonyesha hasira za waziwazi. Okay basi toka huko chooni haraka, usije ukalewa zaidi kwa harufu ya mkojo bure, alizungumza vile Jensen. Hapo Tina akashtuka sana na kuangalia kushoto na kulia kama atamuona Jensen mle ndani ya choo, maana alijua kabisa kwamba Jensen hajui Tina yuko wapi. Ina maana kwamba limeshaniona au? Alijisemea vile Tina huku akiwa anachungulia nje ya choo na kutoka haraka kuelekea kwenye meza ambayo alikuwa amemwacha Danieli, na huku alikuwa anajizuia kutazama kule ambako alikuwa amekaa kina Jensen. Sijui da Judy atanifikiriaje sasa. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anakaa na kuinua chupa ya waini akiwa anamimina kwenye glasi, na kisha aliweka mezani na kuinua glasi ambayo aliweka mdomoni na alipiga funda moja kubwa na kuiweka mezani huku Daniel akiwa anatazama tu. Tina, umeionaje jioni ya leo? Aliuliza vile Danieli. Ni kama alikuwa anamzindua Tina kutoka kwenye wenge hivi. Ni nzuri, alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka cheka hivi, na kisha aliinua glasi yake na kuipiga fundo moja kubwa zito kama lile la mwanzo. Ni ujinga tu huu, alisikika vile Daniel alikuwa anazungumza kwa hasira na chuki za waziwazi kabisa. Tina akamtazama Daniel kwa mshangao, akamwona akiwa anatazama kule ambako alikuwa amekaa kina Judy, na aligeuza kichwa chake kutazama kule ambako alikuwepo kina Jensen. Akamwona Judy kama anapeleka mkono wake kwenye kifua cha Jensen hivi, na alikuwa ni kama anampapasa hivi huku akiwa anacheka kwa furaha. Hapana, hapana bwana, mimi siwezi kabisa kuvumilia, alizungumza vile Tina huku akiwa anainuka kutoka kwenye kiti chake akiwa na mkoba wake mkononi. Vipi Tina, huwezi kuvumilia nini? Aliuliza vile Daniel huku na yeye pia akiwa anasimama. Akamuona Tina akiwa anainua glasi yake ambayo ilikuwa na waini kidogo, Akaijaza mdomoni mwake na kisha akaimeza kwa mkupuo. Afande we acha tu, yani hata mimi hapa sielewi kabisa, alizungumza vile Tina huku akiwa anaondoka zake kuelekea kule ambako alikuwepo akina Jensen. Samson mara baada ya kukaa sana kwenye gari yake Toyota Noah akiwa anatazama kama angemuona Jensen na kushindwa kumuona, akawa amepata wazo jingine. Aliwapigia wale vijana simu wanne warudi kwenye Noah yao, wakaja haraka na kisha kuingia ndani ya gari. Naona sasa huyu jamaa atakuwa hapa hapa, lakini hajakaa na huyu demu, alizungumza vile Samsoni, maana walimuona Tina pamoja na Danieli, lakini Jensen walikuwa hawajamuona bado. Sikiliza Kunzu, hebu fanyeni mpango mtegeshe msumari kwenye tairi la gari yake apate slow puncture, nadhani itasaidia sana hii, alizungumza vile Samson huku akiwa anautazama mmoja kati ya wale vijana. Itasaidia kivipi sasa Samson? Aliuliza vile yule ambaye alikuwa anatazama na Samson, yani Kanzu. Unajua itakuwa ni vigumu sana kumdhibiti huyu jamaa akiwa ndani ya gari. Sasa atakapoona kwamba tairi lake limepata pancha, lazima atasimama na kisha kushuka kusudi alitazame. Wakati ule nyinyi mtakuwa mnamfuata nyuma. Sasa mkishafika hapo mnamchukua kama mlimtengeneza wenyewe. Hapo wote walicheka kwa ushindi na huku alikuwa na usifu mpango wa Samsoni ambaye alifungua dashboard na kisha kupekua pekua kisha akatoa msumari mdogo. Chukua kimbao mbao kwenye buti alafu gunge msumari utokezee kidogo alafu utegeshe kwenye tairi, alizungumza pale Samson huku akiwa anampatia Kunzu ule msumari. Kumbe basi Jensen alipomaliza kuzungumza na Tina, huku Judith alikuwa anakunywa waini yake taratibu, wakati Jensen akiwa anajiinua kidogo kusudi aweke simu mfukoni, akaigusa kwa bahati mbaya glasi ambayo Judith alikuwa ameishika, ambayo ilikuwa ina nusu nzima ya waini ndani yake, na kwa bahati mbaya waini ambayo ilikuwa ndani ya glasi katika mikono ya Judith ikamwagikia kwa bahati mbaya Jensen. Jensen alipokuwa anajaribu kuiwahi na kuidaka, lakini tayari waini ilikuwa imeshamwagikia kwenye shati lake. Oh jamani, pole, alizungumza vile Judith huku akiwa anachukua tishu mezani na kuanza kumfuta Jensen kifuani. Usijali Judith, nitajifuta tu mwenyewe, alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa anaweka vizuri glasi mezani na kuchukua tishu nyingine mezani na kisha kujifuta. Lakini ni jukumu langu kumsaidia Tina ili kusudi uendelee kujihisi kwamba uko naye, hasa kipindi hiki ambacho wanaume wengine wanapojaribu kumpola kutoka kwako, alizungumza vile Judith wakati akiwa anaendelea tu kumfuta Jensen, na hapo alishika kwa pamoja kicheko fulani vitulivu cha furaha. Lakini unadhani Tina ni mpenzi wangu? Aliuliza vile Jensen ambaye licha ya kutaka kujifuta mwenyewe, lakini Judith bado hakuacha kumfuta Jensen. Hilo limeshindwa kabisa kujificha kwamba nyinyi ni wapenzi, lakini bado hamjawekana wazi tu, alizungumza vile Judith kwa sauti tulivu na ya upole huku akiwa anatupa ile tishu. Unamaanisha kitu gani Judith kuzungumza hivyo? Unataka kusema kwamba Tina atakuwa ananipenda? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao, na huku alikuwa anamtazama Judith ambaye alikuwa anamkazia macho tu kama vile kuna jambo alikuwa anataka kumweleza. Subiri kwanza. Kwani umejuaje kama nam? Kabla hatajamaliza kuzungumza Jensen akastuka akiwa anasimamiwa na mtu pembeni. Wewe tulete nyingine kama hii, alizungumza vile Jensen bila kumtazama yule ambaye alikuwa amesimama pembeni yao. Alikuwa nadhani kwamba alikuwa ni mhudumu, na kilichomshtua Jensen ni Judith kutazama tu pembeni huku akiwa anajizuia kucheka. Samahani da Judy, huyu namdai chenji yangu, naomba nipeleke nyumbani mara moja, alizungumza vile Tina huku mkono wake wa kulia akiwa anakamata mkono wa Jensen ambaye alishikwa na mshangao wa mwaka kwa sababu alidhani kwamba ni mhudumu alikuwa amekuja pale na kumbe alikuwa Tina. Akaisha kucheka tu kile kicheko cha masikitiko. Wewe unani hapo Jensen ya kupewa kabisa nafasi ya kuuliza swali. Usitake nikutandike hapa hadharani. Ina bora uone mwenyewe kabisa, alizungumza vile Tina kwa sauti iliyomchangamsha na pombe na kumfanya Judith mtu pekee anayeufahamu uwezo wa Jensen kwenye mapigano ashangae kauli ile ya Tina. Hapo Jensen akamtazama Judith na kisha aliingiza mkono mfukoni na kunyofua noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kuweka mezani. Samahani dada, nakuja sasa hivi, alizungumza vile Jensen kumwambia vile Judith. Kwani umesikia kwamba mwezi anataka kukaa hapa bao? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya kushushua kisha akamtazama Judith. Eti da Judy, wewe si unaenda nyumbani? Aliuliza vile Tina ambaye sasa alikuwa anamtazama Judith. Ni kweli kabisa Tina, huu ni muda wa nyinyi kama wapenzi kwa pamoja, alizungumza vile Judith huku naye pia akiwa anainuka na kuchukua kila kilicho cha kwake pamoja na zile noti mbili za shilingi 10,000 10,000 ambazo Jensen alikuwa amempatia. Hii ni ofa yangu mimi, kwa hivyo mimi ndo nitalipia, alizungumza vile Judith. Hapana Judith, na mimi nilikuwa nakuja hapa kwa ajili ya kula vile vile, Alizungumza vile Jensen huku akiwa anakataa kupokea zile pesa ambazo alikuwa amempatia Judith. Na hapo yalitokea mabishano laini mpaka alipotokea mhudumu na kupewa zile pesa. Hapo wote walianza kuondoka kuelekea kule kwenye maduka. Tina alikuwa bado tu ameushikilia mkono wa Jensen, na huku Daniel aliyekuwa bado tu kwenye ile meza akasimama. Alikuwa anatazama kwa hasira kweli wale wawili. Na ndio wakati ambao Jensen alikuwa anatazama kwenye gari lake na akamwona kijana mmoja akiwa anaibuka kutoka kwenye magari yaliyosimama eneo hilo, na tena upande wa nje kabisa wa barabara, na huku alikuwa anazungumza na simu hivi na kuondoka zake kwenda kwenye maegesho ya Mwembeni Pub. Kumbe basi Samson na wenzake watatu ambao walibakia kwenye gari wakati mwenzao akiwa anaenda kutegesha msumari kwenye gari la Jensen, walimuona Tina akiwa anaelekea kwenye meza moja. Walipomfuatilia ndipo alipogundua kwamba ile meza aliyokuwa ameenda ndio meza ambayo Jensen alikuwa amekaa. Walipowaona kina Jensen wanaelekea kwenye magari yao, ndipo alipompigia mwenzao simu kusudi atoke haraka, na akatoka haraka na kurudi kwenye gari. Vipi, umeshategesha tayari? Aliuliza vile Samson, na ule mwenzao aliyekuwa anaitwa Kauzu akajibu, tayari nimeshategesha kwenye tairi la mbele upande wa dereva. Alizungumza vile Kauzu kwa kujiamini kweli kweli. Haya, sasa haina kushangaa hapa. Nendeni kwenye gari lenu haraka ili kusudi muanze kumfuatilia. Alizungumza vile Samsoni, na wale jamaa wanne yani akina Kunzu walitoka kwenye gari ambalo alikuwemo Samsoni wakaelekea kwenye gari aina ya Subaru Forester. Wakati hayo yote akiwa anaendelea, kumbe mwenzao Jensen hakuwa ni mjinga. Mara baada ya kuagana na Judith aliyekuwa ameingia pia kwenye gari lake, Jensen alifungua gari lake na kisha kumwacha Tina akiwa anaingia kwenye gari. Yeye Jensen alikuwa ameshamtilia mashaka yule kijana aliyemuona akiwa anaibukia pale kwenye gari lake. Akabonyea chini kutazama kama kuna lolote la hatari, hasa upande ule wa barabara, upande ambao hauwezi kuonekana kwa watu ambao wapo upande ule wa Mwembeni Pub au Makimakuluga. Akaona kibao fulani kidogo chenye msumari kikiwa kimetegeshwa karibu kabisa na tairi la mbele la upande wake. Alikiokota na kisha kuweka pembeni, na kisha aliingia kwenye gari lake na kuondoa gari taratibu, na huku alikuwa anatazama nyuma kupitia kioo cha side mirror. Ndani ya gari safari ilikuwa ni kimya tu, hakuna aliyekuwa anaweza kumwongelesha mwenzake kati ya Tina ama Jensen. Jensen alitumia nafasi ile pia kuendelea kutazama side mirror, japo mwanzo hakuona dalili ya kufuatwa na gari au pikipiki, lakini alipoikamata barabara ya Majimaji Stadium ndipo akaona taa za gari zikija upande alipo. Alipunguza mwendo kidogo kusudi atambue gari hilo lilikuwa ni gari gani, nalo likapunguza mwendo vile vile. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba kuna mtu aliyekuwa anawafuatilia, maana lazima atahakikisha anakuwa nyuma yako tu. Jensen aliendelea tu na safari yake, na alipofika kwenye kona ya kuingilia polisi headquarters akaliona ile gari lilikuwa linapita na kwenda kusimama pale kwenye maduka ya grocery zilizopo pembezoni mwa uwanja, na ndipo alipolitambua gari lile kwamba lilikuwa ni Subaru Forester jeusi ambalo lilishawahi kumkosa kosa Tina siku ambayo lilikuwa linaendeshwa na Samsoni. Jensen pamoja na Tina bado walikuwa kimya tu mpaka walipofika nyumbani kwa Tina na kusimamisha gari, lakini Tina hakushuka kutoka kwenye gari la Jensen. Jensen naye alikuwa anasubiri tu aone Tina atafanya kitu gani. Ikapita dakika nzima Tina akiwa ndani ya gari tu, na huku alikuwa anajifanya kama amekasirika hivi. Kwa hivyo ungerudi tena kule basi ndio? Aliuliza vile Tina bila kumtazama Jensen. Unajua Tina, mimi sikuelewi kabisa, yani wewe. Sijui kwa nini unanioneonea hivi kila siku. Au kwa sababu wewe ni polisi, mimi ni raia wa kawaida? Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kabisa. Nakuonea nini Jensen? Alafu mambo ya polisi na mambo yetu wala havihusiani. Alizungumza vile Tina safari kwa sauti ya upole kidogo. Sasa ni kwa nini umekuja kunitoa pale kwa nguvu, unasema unanidai alafu unanitishia kunipiga? Aliuliza vile Jensen kama vile alikuwa analalamika hivi. Kwani unadhani kwamba mimi nilikuwa siumii? Alizungumza vile Tina na kumfanya Jensen ashtuke kidogo na kusisimka kindani ndani. Sasa ungeniambia kama ulikuwa unaumia. Kwani ulikuwa unakaa kimya sasa? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya upole kwa akiwa anamtazama Tina usoni, na kwa msaada wa mwanga wa taa uliokuwepo mahali pale akamwona akiwa anatabasamu huko na yeye pia akiwa anamtazama Jensen, na macho yao yalikutana. Unadhani sasa nitakwambiaje pale mbele za watu kwamba tumbo linauma? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamalizia kwa kicheko cha chini chini tu. Yaani unavyosema kwamba ulikuwa unaumia kumbe ulikuwa unaumwa tumbo? Aliwaza vile Jensen, na kisha akashuka kutoka kwenye gari na kwenda kufungua mlango wa upande wa abiria. Okay. Nashukuru sana kwa lift, alizungumza vile Tina, na kwa alikuwa anashuka kutoka kwenye gari akiwa anatembea taratibu kufuata mlango wa nyumba yake, na huku Jensen akiwa anamsindikiza tu kwa macho akiwa anatazama jinsi Tina alivyokuwa amependeza.
Na alikuwa na muonekano mzuri sana wa mwili wake akiwa ndani ya gauni hilo ambalo alikuwa amevaa siku ile. Tina kabla hajafika kwenye ule mlango wa nyumba yake alisimama na kisha kugeuka nyuma. Macho yake yalikutana na macho ya Jensen. Alitabasamu kidogo. Nenda nyumbani, ukifika nitumie SMS, sawa? Alizungumza vile Tina kisha akageuka na kuendelea tu na safari yake mlangoni. Atakuwa bado ananiangalia huyo, alikuwa anawaza vile Tina, na huku alikuwa anafungua mlango, na alipofungua aligeuka kuangalia Jensen alikuwa anafanya kitu gani. Akamwona bado tu amesimama nje ya gari akiwa anamtazama. Macho yao yalipokutana wote walitabasamu. Umeanza kama ulivyokuwa unafanya asubuhi, si ndio? Nenda nyumbani ukalale, alizungumza vile Tina huku akiwa amesimama mlangoni kwake tu. Unadhani ni vyema nikuache kabla hujaingia ndani? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu huku akiwa anamtazama Tina. Na asante sana kwa kujitoa muhanga kwa ajili yangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka. Unacheka nini sasa? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya kuhamaki. Nacheka unavyojitoa muhanga, maana hapa akitokea kibaka ndo kwanza wewe utanikimbia, alizungumza vile Tina, na safari hii wote wawili walicheka. Na kisha Tina kaingia ndani huku akiwa anamsisitiza Jensen akifika nyumbani amtumie message. Jensen aliingia kwenye gari yake na kuondoka taratibu nyumbani kwa Tina. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, ni kwamba akawatazame wale watu wenye Subaru jeusi kwamba walikuwa wanamfuatilia yeye au walikuwa wanamfuatilia Tina, na akishajua hilo basi atajua namna ya kuwadhibiti watu wale. Na huku alikuwa anajua kabisa kwamba Samson atakuwa ni mmoja kati ya wale watu, kwa sababu gari lile alishawahi kabisa kumuona nalo yeye. Jensen alikuwa amepanga kwamba akimkamata tu Samsoni lazima atamtajia wale wengine wanne wote wanaoshirikiana na Bwana Ganza pamoja na Mzee Lugembe. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu season ya pili. Hii ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.